Tulikuwa tumeanzisha sheria siasa za vyama vingi. Kwa hiyo na kifungu hichi kinaeleza kwamba unapotoa notification by writing, yani unatoa taarifa lakini kwa maandishi kwamba umekusudia kufanya mkusanyiko wa mkutano wa kisiasa, lakini jeshi la polisi linaweza, ukishatoa notification unaweza kuendelea, lakini ukisoma kifungu kidogo cha pili limepewa mamlaka ya kuzuia. Sasa kunotify ni tofauti na kuomba ruhusa.
Eh.
Notification maana yake nimekutaarifu naendelea, lakini kifungu kidogo cha pili kinasema jeshi la polisi linaweza kuingilia na kuzuia huo mchakato wote ikiwa kuna uwezekano wa kuona kwamba utakwenda na kinyume cha malengo yaliyokusudiwa au kuna uvunjifu wa amani ama utulivu wa nchi.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo umegundua kwamba ukiisoma hiyo sheria provision, ukiconstrue kama ilivyo, tafsiri yake ni kwamba jeshi la polisi linatoa kibali.
Mm.
Maana yake ni kwamba unahitaji consent, it is subject to approve. Yani lazima i approve ndio uendelee. Mimi nazungumza kama mwanasheria, sio kada wa chama fulani.
Yes. Na ndo sababu ya wewe kuwa hapa.
Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mapungufu katika sheria zetu tulizonazo hapa ndani. Kwa hiyo waziri ingekuwa ametoa maelekezo kwenda kwa waziri mwenzie, ungesema ni kinyume na sheria. Ingekuwa waziri ametoa maelekezo hayo kwa chama fulani cha siasa, ungesema ni kinyume na sheria, kwa sababu wale wanaendwa na sheria ya vyama vya siasa sura ya 285.
Mm. Mm. Mfano ikapatikana nafasi ya kufanya marekebisho ya sheria hii, inapaswa kurekebishwa kuwa katika namna hii
Kwanza ni lazima utamaduni wa Tanzania urejee kwenye misingi yake ya awali
ambazo
ambayo ni utu, Utanzania, uzalendo na amani na utulivu.
okay. Okay.
Kwa sababu ni kweli hatuwezi kuwa na sheria zinazovuruga amani ya nchi. Yaani sasa hivi imeonekana kwamba vyama vya siasa vinafanya siasa, makanisa yanafanya siasa, dada zinafanya siasa, vyombo vya habari vinafanya siasa. Sio jambo baya, lakini ni hatarishi kwa sababu wananchi wanachanganyikiwa, wamsikilize nani na kumekuwa na so many sources of information na zingine hazina uhalali, hazina ukweli wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani kabla ya marekebisho ya sheria tulizonazo hapa nchini, turekebishe maadili yetu, turudi kwenye msingi wa taifa la Tanzania. Alafu sasa tumove kwa umoja wetu. Ninakubali tunaweza kuwa na vyama vingi vya siasa tunavyoweza. Sasa hivi tuna vyama 19.
Mm.
Lakini Tanzania ni moja tu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima kila Mtanzania afahamu kwamba kama ulivyo na mzazi mmoja ambaye ni mama, hauwezi kuwa na mama wa pili.
Mm.
Ndivyo hivyo na taifa Tanzania. Likiparanganyika hapa, huwezi kuwa na taifa lingine. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanasiasa wafahamu wanapozungumza na wananchi. Ni muhimu ukawaonyesha mapungufu yalipo, lakini sio kupandikiza chuki kati ya serikali na wananchi wao. Na sio sasa wewe huwezi ukawaambia kwamba watu watatoka, watu wataenda kuandamana. Sasa wewe ni kiongozi wa kisiasa, una njia zote za kufikia mamlaka, ukawaeleza mkazungumza, lakini kwa nini waambie hawa watu? Na wapo wengine tena kwa bahati mbaya, maskini ya Mungu, wao wanabaki tu kwenye mitandao, ni kuchochea, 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 alafu wanakaa pembeni. Vijana wanakwenda wanapata madhara, alafu wanarudi wanasema mmeua Watanzania. Nani kaua Watanzania? Nataka nikwambie leo ndugu mwandishi, kwenye jinai kuna mnyororo mrefu sana.
Okay.
Watu wafahamu tu, na wengine ni wanaharakati wafahamu.
Mm.
Yule mtu anayekushauri
Mm.
kwenda kwenye jinai, kwa sababu pamoja na jinai ni kuchoma mali za umma.
Mm.
Hii inaitwa ni arson.
Mm.
Yaani unapochoma mali ya umma kama kituo cha daladala, kituo cha mwendokasi, mali yote ya umma ambayo ni mali ya imenunuliwa kwa kodi zetu, ni kosa la jinai. Sasa yule aliyekushauri
Mm. Mtuhumiwa.
ni mtuhumiwa, yule aliyetekeleza ni mtuhumiwa.
Lakini yule aliyekuficha baada ya kutekeleza jambo lako la kihalifu amekulinda ni mtuhumiwa. Yule ambaye mmejadili naye hapa akajua na asitoe taarifa ni mtuhumiwa. Lakini watu wengi wanafanya hayo kama utamaduni, hawajui kama wanakosea.
Na vipi aliyekudhibiti?
Katika nguvu ipi? Kwa sababu pia nguvu ya kudhibiti inapaswa ilingane na tukio lenyewe. Na sheria imekuwa ikisema we have to use reasonable force, sio excessive force.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yote hayo unaona ni mnyororo mrefu sana. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba jambo lililotokea miezi michache iliyopita si jambo la Tanzania, si jambo la kiungwana. Sasa watu wengi wanataka kufanya ndio utamaduni wetu sasa. Yaani kila siku wanaweka tarehe. Bado itakuwa tarehe hii, tarehe hii. Lakini wafahamu kwamba wanadhoofisha shughuli za uzalishaji mali katika taifa. Wafahamu kwamba wanajaribu kuharibu image ya taifa letu. Kwa hiyo ukigundua utafahamu kwamba ni watu ambao ajenda yao ya siri ni kuparalyze uchumi wa nchi.
Okay.
Hatuwezi kufanya vipindi kama hivi ikiwa kama Kongo, na ndio wanakitaka wao. Mimi siwezi kuja kwenye kipindi ni nani anataka kupoteza uhai wake. Na sasa hicho ndio nakitaka ili sasa watu wapite milango ya nyuma, kuharibu rasilimali zetu, kutumia kama advantage, maana sasa ione.